Bondia Mfaume Mfaume siku ya tarehe 26, kumbuka, atakuwa ulingoni kupambana na bondia Iddy Pialali katika pambano ambalo limepewa kichwa cha habari kwamba acha inyeshe. Watu mbalimbali wanajadili katika pambano hilo. Sasa mbwembwe, majigambo na kila jambo ambalo linastahili kufanyika kuelekea katika pambano hilo linafanywa na mabondia wote wawili. Tulimsikia bondia Iddy Pialali hapa hapa akizungumza kupitia katika YouTube channel ya 1news Tz akijitamba kuelekea katika pambano hilo, lakini alikadhalika pia bondia Mfaume Mfaume pia amekuwa akitoa maneno katika ukurasa wake wa Instagram akijitamba kuelekea katika pambano hilo. Sasa leo pia na siku za hivi karibuni bondia Mfaume Mfaume ametoa maoni yake kuelekea katika pambano hilo. Katika posti ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram kwa siku za hivi karibuni, bondia Mfaume Mfaume ameandika, unyama ni mwingi sana, tukutane tarehe 26 Desemba Arusha, baba na wana fiti kama chuma, akiweka na alama ya ngumi. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao, nitakuja kukusomea kile ambacho watu mbalimbali wamekiandika kuelekea katika pambano hilo, lakini kukumbusha tu kwamba katika posti nyingine bondia Mfaume Mfaume pia aliandika katika ukurasa wake wa Instagram akiweka picha zikiwa zinaonekana pambano hilo na posti ikiwa inaonekana kuelekea katika pambano hilo likipambwa kabisa na sura za mabondia hao wote wawili, namzungumzia Mfaume Mfaume pamoja na Iddy Pialali. Mfaume Mfaume aliandika kwamba katika ukurasa wake huo wa Instagram, watu wangu wa nguvu, zimebaki siku chache, twenzetu Arusha, akiwatagi Semunyu Picture Media ambao ndio waandaji wa pambano hilo, na watu mbalimbali walitoa maoni yao kuelekea katika pambano hilo. Naona hapa komenti za watu mbalimbali maarufu, Simon Msuva akiweka alama vya kushukuru na kuweka alama ya ngumi, akimaanisha kwamba anakubaliana na kile ambacho amekiandika bondia Mfaume Mfaume kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mwingine aliyetoa maoni yake kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Mfaume Mfaume ni msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Ally Kamwe, ambaye yeye ameandika champion, na Mfaume Mfaume akaja katika sehemu hiyo ya comment na kuandika alama ya kuweka ngumi, akamaanisha kwamba amekubaliana na ujumbe huo. Mwingine aliyetoa maoni yake kuelekea katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Mfaume Mfaume ni Chuda, yeye anasema kwamba ajabu inauma, right inatoa damu, kiding kiding, akiandika hivyo maneno ya kuchagiza. Sasa nitarudi kurejea na kusoma kile ambacho wamekiandika watu mbalimbali kutokana na kile ambacho amekiweka bondia Mfaume Mfaume kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini nikukumbushe tu kwamba bondia Mfaume Mfaume ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5 katika uzito ambao umerekodiwa na BoxRec wa Super Welter. Uzito huu ni bondia nambari 3 kutoka nchini Tanzania kati ya mabondia 32. Kidunia ni bondia nambari 279 kati ya mabondia 1945. Huu ni uzito ambao umerekodiwa na BoxRec wa Super Welter. Nikukumbushe tu msikilizaji, kwa kuwa mabondia wanaweza kubadilisha uzito, na usishangae kama hapa wamemtaja namba 3 lakini katika sehemu nyingine wakamwandika ni bondia nambari 1 au nambari 2 au nambari 3 kutokana na kile ambacho kinarekodiwa na mitandao mbalimbali. Lakini katika mtandao wa BoxRec, mtandao ambao watu mbalimbali, mabondia mbalimbali wanaotumia kwa ajili ya kuweka rekodi za mapambano yao, wamemrekodi kama ni bondia namba 3 kati ya mabondia 32 kwa Tanzania. Amecheza jumla mapambano 28, ameshinda mapambano 17 huku akishinda mapambano 8 kwa KO, akipoteza mapambano 8, 6 akipoteza kwa KO na kutoka sare mapambano mawili. Lakini bondia huyu anafanya vizuri kwa hapa nchini Tanzania. Pambano lake la mwisho kama nakumbuka ni lile alilocheza na bondia Abdul Monem Saidi ambapo alimtandika kwa TKO. Pambano lilifanyika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022. Lakini anasifika kufanya vizuri kwa pambano ambalo lilishuhudiwa na watu wengi na watu waliweza pia kumshuhudia Mfaume Mfaume akifanya vizuri katika pambano hilo lililocheza na bondia Habibu Pengo, ambapo alimtandika katika pambano hilo Habibu Pengo. Pambano lilifanyika 2018 tarehe 6 mwezi wa 4. Lakini bondia Mfaume Mfaume, pambano ambalo lilimtambulisha ni lile alilocheza na bondia Mohamed Matumla, ambapo alimtandika kwa KO katika pambano hilo, pambano ambalo lilifanyika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2017. Pambano hili Halina kumbukumbu nzuri kwa bondia Mohamed Matumla kwa kuwa ni pambano ambalo lilimfanya mpaka bondia Mohamed Matumla asiendelee kucheza ngumi mpaka hii leo. Kwa hiyo ni pambano ambalo si la kukumbukwa kwa bondia Mohamed Matumla, lakini pambano la kukumbukwa na watu wengi kwa kuwa ndio pambano ambalo lilimtambulisha bondia Mfaume Mfaume. Lakini ashacheza na mabondia wengi kadha kadha kama Yona Segu, Adam Risho na mabondia kadha kadha. Cosmas Cheka, huyu ni bondia ambaye alimtandika bondia Mfaume Mfaume katika pambano lao ambalo lilifanyika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2015. Kwa hiyo Mfaume Mfaume alipigwa katika pambano hilo. Sasa anakwenda kupigana na bondia Iddy Pialari tarehe 26 katika pambano ambalo linasubiriwa na watu wengi, msikilizaji. Na kumbuka Iddy Pialari katika uzito wote unaorodheshwa na mtandao wa BoxRec ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2, ni namba 1 katika nchini Tanzania kati ya mabondia 48. Kidunia ni bondia nambari 154 kati ya mabondia 2043. Lakini ameshacheza jumla mapambano 40, ameshinda mapambano 30 huku akishinda kwa KO mapambano 21, akipoteza mapambano 8 huku mapambano 6 akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano 1. Kwa hiyo ni bondia ambaye ameshafanya vizuri, jumla mapambano 40, ameshinda mapambano 30 huku 21 akishinda kwa KO. Ana umri wa miaka 29 kwa mujibu wa mtandao huu wa BoxRec. Pambano lake la mwisho alipoteza bondia huyu dhidi ya bondia Tulani Mbenge, alipoteza kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lilikuwa na raundi 10. Pambano lilifanyika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022. Lakini alimtandika bondia Chimwemwe Chiota katika pambano lilifanyika tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022. Ameshafanya vizuri huyu bondia Iddy Pialari. Nikukumbushe tu ndiye bondia ambaye pia alifanya vizuri mwaka 2016, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 alipomtandika bondia Twa Kasim Rubaha au Twaha Kiduku katika pambano hilo lililokuwa na raundi 10. Kwa hiyo alishamchapa bondia Twaha Kiduku huyu Iddy Pialari. Kwa hiyo anakwenda kupambana na Mfaume Mfaume tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Nikusomee maoni machache katika peji ya Mfaume Mfaume kutoka na kile ambacho amekiandika kuelekea katika pambano hilo. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Nakubali Kano Silas akiandika hivyo, lazima ukae Pialari noma. Ameandika anaitwa Copy Stars Champion akiweka na alama ya ngumi, anaitwa Kevin George na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Tunaomba KO please, tunataka tuwahi kulala, ameandika Mnyaki OG. Nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho kinaendelewa kujadiliwa juu ya kuelekea katika pambano hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.